Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kukupeni habari njema, habari ambayo kila Muislamu anahitajika kuifanya, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kutoa sana sadaka. Na mbele yetu hapa kuna ujenzi wa madrasa hii inajengwa kwa ajili ya watoto wetu kusoma, kwa sababu darasa ambalo wanasomea limekuwa dogo, watu ni wengi sana. Kwa sasa hivi tumeamua kujenga darasa hili kwa ajili ya watu kusoma, kwa sababu darasa ambao wanasomea mwanzo ni dogo sana na watu ni wengi sana. Kwa kuna ujenzi wetu hapa mbele kama mnavyoona, na Mwenyezi Mungu akikujalia kutoa sadaka yako, basi inshallah utaniona kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo nitaziweka mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu tudfi'u ghadab rabbi, kwamba sadaka inazima hasira za Mola. Kwa unapotoa sadaka basi tia nia. Ukitoa sadaka yako tia nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako kwa sadaka yako utakayotoa. Na Mtume pia akaendelea kusema watabassamuka inda wajhi akhika sadaka, hata ukismaili ukitabasam katika uso wa ndugu yako umetoa sadaka. Lakini sisi hapa hatuhitaji kutabasamu, sisi tunahitaji hela. Ujenzi wa madrasa unaona uko mbele yenu hapa, tunahitaji sana tupate vifaa vingi, mambo mbalimbali. Ukiwa na saruji njoo nayo, ukiwa na cement njoo nayo, ukiwa na pesa basi nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wa aqridu llaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, na kile mtakachokitoa mbele ya Allah mtakikuta siku ya Kiyama. Lakini pia Allah akasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtufikia ucha Mungu isipokuwa mpaka mvitoe vile mlivyokuwa navyo na vile mnavyovipenda. Ukitoa kitu ambacho unakipenda basi ndio utafikia daraja ya ucha Mungu. Kwa toa sadaka yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akulipe ujira mzuri na akulipe thawabu nzuri kwa sababu umetoa sadaka yako. Ukitoa sadaka hii ni sadaka jaria. Watoto wakisoma madrasa, ukitoa tofali basi ndio unapata ujira wako mpaka siku ya Kiyama. Ukitoa bati unapata ujira wako mpaka siku ya Kiyama. Ukitoa mchanga unapata ujira wako mpaka siku ya Kiyama. Toa sana sadaka na Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Ukiwa na kokoto, ukiwa na vifaa, ukiwa na pesa, namba zangu za WhatsApp zipo nimeziweka, na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Ukihitaji zaidi utanipigia simu kwa namba hizo hapo, na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa na atakulipa. Allah kujalia khair inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya chaneli yetu, tuliopo mbele yetu hapa tunaliona ni jengo la madrasa ambalo tunatarajia inshallah sisi wanafunzi kusoma katika hii madrasa baada ya kuisha. Kwa hiyo basi tunachoomba kutoka kwenu wadau, tunaomba michango yenu ya hali na mali, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kufanikisha yote mpaka sasa hivi katika jinsi ambavyo kwamba tumevyoona walezi pamoja na wazazi na baadhi ya watu mbalimbali ndo wamefanikisha masala haya yote mazima, lakini mpaka sasa tumekwama katika masuala mazima ya ujenzi na tumefikia sehemu hii kama unavyoona katika klipu yetu hii. Kwa hiyo bado ujenzi unahitajika na tunahitaji gharama zote za ujenzi. Ukiwa kama umeguswa na jambo hili katika kutolea katika kheri, basi tunakuomba mchango oye ndugu yetu. Darasa kama unavyoliona, tunahitaji nondo zisizopungua 60, tunahitaji mifuko ya simenti, tunahitaji bati, tunahitaji kenchi, lakini vile vile tunahitaji na hela za mafundi. Ndugu yangu Muislamu, kutoa ni moyo, na vile vile unapotoa katika masuala yote ya kheri, Allah anakujengea, anakupa badala. Na hii ni ndiyo katika benki ambayo kwamba haifilisiki, benki ambayo wewe utaenda kupata kesho tunakoenda. Na katika masuala yote ambayo yatakupa wewe mafanikio hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah, kwa ile sadaka yako ambayo unayoitoa katika kufanikisha masala mazima ya michango ya masuala ya madrasa na mambo ya misikiti, ndio ni mambo ambayo kwamba ya kheri ya kujitolea. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kama umeguswa na masuala haya, tunakuomba, tunaomba kwa hali na mali muweze kutusaidia ujenzi wa madrasa. Tumekwama, hatuna zaidi isipokuwa ni hayo. Na ukitaka kukutana na uongozi, chukua namba ya simu 0658 26 23 23, 0658 26 23 23 au 0653 83 28 28 au 0653 83 28 28. Tunapatikana maeneo ya Tuangoma Masuliza. Utakapotuletea vifaa sawa, utakapotuletea fedha sawa. Na ukiwa una wasiwasi na jambo hilo, fika katika maeneo husika, una fundi wako mlete atujengee. Asanteni.